Wa elimu Profesa George Magoha amewashauri wazazi kuepukana na dhana ya baadhi ya wazazi kuwa watoto wao waliopata alama zaidi ya 400 ni lazima waende shule za upili za kitaifa, akishauri kuweka usawa katika shule zote kulingana na alama ambazo mwanafunzi anapata na kuwafanya watoto wote wahisi kuwa sehemu ya kila kona ya nchi ni yao.
Are you happy that we did an affirmative action for the children in the slums? Because if you are happy, you should not have asked the question. What we have done without fear, and this is at the instruction of His Excellency the President, I can't take credit for it, it is the President's credit. Eh? He said we should give every child fair opportunity.
Yes.
For example, if I have a relative who has scored 406 marks and he can't go to Kenya High, it would be criminal for me to try to take that child to Kenya High, because I can take the child to any other school. I can take to Kabarak, I can take to Brookhouse, I can take everywhere. And the last thing I want to put, because you have asked this point again, Kenya is a free country. If we are going to continue to be free where we talk all the toxic things we talk, there must be a safety valve for the children like the one we got from the slums in Mji wa Huruma, from nowhere, to go to the top school and break the ceiling so that he can come up with our family. Otherwise,
Profesa Magoha alisema ingawa mradi wa ujenzi wa madarasa nchini kote umefikia kiwango cha asilimia 90, baadhi ya kaunti kama vile kaunti ya Machakos alikozuru Waziri Magoha zilikuwa nyuma ya ratiba kwa asilimia 20.
Yes, that's why I'm annoyed with Masaku. First of all, Mandera, Garissa, Wajir, Meru, and Siaya. They completed 100% more than 5 weeks ago. Then now you have the ones which are sleeping at 99%. You have Nandi, and there are many others at 99%. You have Nyamira, you have Kisii. There are about 10 of them. I don't know why they are refusing to complete. In fact, as a surgeon, I don't understand why. Because once you identify the problem, you go and camp there. And that's why I'm here in Masaku. Masaku, I've been assured, but you will see me here again. Do you understand? So globally, we are at over 90% now. But why Machakos should be below that, I cannot understand.
Na wakati taifa likikaribia uchaguzi mkuu Agosti mwaka huu, Magoha alisisitiza kwamba watahakikisha kuwa ujenzi wa vyumba vya madarasa unakamilika kabla ya kuunda kwa serikali ijayo. Hata hivyo, walitoa changamoto kwa shule za kibinafsi katika vituo vya mijini kufuata mkondo katika ujenzi wa vyumba vya madarasa vya CBC ambavyo
In terms of marking the Kenya Certificate of Secondary Education, we are on schedule. And like I have said, people don't have to worry. If you did nothing wrong, you don't have to worry. You'll get the mark that belongs to you. If you attempted, the law and the rules are there. But I want to say that we are on schedule and we shall deliver this result well in time so that when we open schools, people are not worried about the results.
Alihakikisha kuwa uchapishaji wa mitihani ya KCPE na KCSE kwa mwezi wa Novemba na Disemba unaendelea na kuongeza kuwa watoto hawapaswi kuathiriwa na siasa za nchi, huku matokeo ya mtihani wa kidato cha nne yakitarajiwa kutangazwa hivi karibuni. Wakati huo huo, aliwaonya wale waliojihusisha na udanganyifu wa mtihani kwamba hawataachwa. Magoha alizungumza baada ya kuagiza ujenzi wa vyumba vya madarasa vya CBC katika shule ya Machakos kwenye kaunti ya Machakos, ambapo pia aliwataka wazazi kuhakikisha wanalipa ada ya shule kwa wakati unaofaa.
And with politics aside, the person will find that the examinations are actually now almost being printed to be ready for December, so our children don't have to worry. Even if there is a repeat election, and that that election can take place at the same time as exams, the public should not worry because everything has been done. You have seen that the government of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta has already passed a budget which gives the Kenya National Examination Council 5 billion shillings Ensure that all the exams, including the three remaining ones for this year, including the assessments, are given. So we can play politics and also make sure that as we play politics, our children are going to school and to ensure that they are not affected.
Brian Nzioki, Undugu TV.